Mtoto wa kishua huyo. Nisikie kula majani ya maboga nikakutana na kidole humo.
Hivi Cheni, unajua ile picha bado hata hainitoki kichwani. Yaani ile tukio bado linajirudia rudia, sijui kwa nini.
Mbona kama Chichi hayupo hapa?
Ndiyo, ametoka kama dakika 5 hivi. Nafikiri atakuwa ameenda kwa rafiki yake Kevin. Lakini anakuja sio muda mrefu.
Hey, kipenzi. Naona pale wote hawapo. Ila wewe ili niachie mimi. Nitajua namfikiaje.
Haya, asante baby. Twende basi nikuache nyumbani.
Loveness. Loveness ndo nani huyu? Ah, nimemkumbuka huyu. Nakumbuka mara ya mwisho nilimsaidia kutengeneza gari yake, ilipata shida kidogo.
He, umenitafuta? Kwema? Cheri na Kelvin wapi na wapi?
Hamna bwana, nilikuwa na shida naye tu. Hata hivyo mzigo wake huo, business card. Hakikisha unampatia. Maelekezo yote atayakuta humo.
Hello Kelvin, hi, pole. Nimekuta umenipigia, sikuona, nilikuwa nimelala. Na nimejaribu kukutafuta mara mbili lakini haupo hewani. Naomba ukiona ujumbe huu unitafute tafadhali.
Umenikumbusha penzi langu la kwanza. Niliwahi kutokewa na hali kama hiyo. Yaani hata kama nimeoga najihisi kama mchafu, naenda kuoga tena. Huwezi kuamini.
Unajua nataka nikuulize hivi, Malaika yuko wapi?
Maisha mapito na vingi utavijua, mapenzi na siri, vitenzi kutegua, machozi vilio, kwengine unashangilia, haya matukio yote utajionea. Kwenye the chase, kwenye the chase, kwenye the chase, ooh, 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 ooh. Kwenye the chase, kwenye the chase, kwenye the chase.
Hey, Kelvin, afadhali nimekuona. Vipi? Kuna mtu unamtafuta?
Hamna. Vipi kwani Cheri?
Kuna mzigo wangu nilimpa Chichi jana akupatie. Alikupatia?
Business card?
Yeah.
Alinipatia.
Ulimtafuta?
Nilimpigia lakini kwa bahati mbaya hakushika simu. Na nilijaribu kumwachia message pia, ila isivyo bahati simu yangu ikazima chaji. Yaani hivi sasa naongea naye ndo ananikumbusha niliacha kwenye kobe toka jana.
Kelvin, kwenye kobe tena?
Kwani kuna ubaya?
Ah, kizamani sana jamani. Sasa sikia, hakikisha unamtafuta. Yaani hebu changamka basi na wewe, umepooza sana. Yaani fanya umcheki. Ninavyokuambia unavyotoka hapa, ukirudi tu nyumbani, hakikisha unamcheki. Changamka bwana wewe. We vipi, mbona umepooza pooza? Shauri yako.
Dakika 10. Dakika ngapi? Dakika 10 tu huo umerudi hapa. Sasa potea.
Basi hamna, mimi nakuletea basikeli yako, mimi nakujua.
Sawa, chukua chombo hiyo.
Baridi.
Chombo imekuja na maji hiyo. Imetoka mbali chombo hiyo. Sasa wewe kapotee.
Nakuletea basi.
Ndio nimesemaje dakika 10 tu wewe hapa. 10 tu. 10 na nusu nikuone hapa.
Baridi.
Sasa jishaue. Jishaue, potelea. Abduli namjua hadi mama yako. Hadi mama yako namjua. Mtania nini wewe? Amezoea zoea sana kichwa kama lori. Wewe mzee, barafu ziko wapi? Umetumia muda mrefu kweli kweli. Kama umeenda kuzichimba baba. Kevin, barafu ziko wapi?
Mimi wakati nafuata barafu nimemuona yule bwana yake na Malaika. Tena anaenda kwa kina Malaika, nikaamua nimfuate mimi.
Tume. Kweli sijayaona yote. Umeniweza.
Kazi yangu haielezeki, hata nikipambana bado hazikabibeki, na sikusoma mimi, sina vyeti, haya ninayoyapitia hayaelezeki. Oh, hivi na maana starehe aliumbiwa.
Yaani Kapelo hajawahi kuwa sawa kabisa kabisa. Hey.
Kafanyaje?
Si limefungulia maji huko, limeacha mpira maji yametapakaa kila sehemu.
Utamweza huyo, ana mambo mengi. Yaani uko restless. Mzoe tu.
Yaani ameniuzi, amenikera. Hii imeshafika huko. We movie kali. He, unamwona huyu kaka? Yaani huyu kaka kaingia kwenye nyumba ili tu amnusuru mwanamke wake, nakwambia. Naipenda hii. He. Na uko mbele itachangamka hatari. Wewe Loveness, umeona? Umeona? Loveness, uko sawa? Kwani hajakutafuta hadi sasa hivi?
Can you imagine? Hizi si ni dharau hizi jamani. Yaani sijui najisikiaje. Naona kama nimejishusha sana kwake.
Lakini hamna ukaribu wa kusema umlaumu kiasi hicho.
Swala sio ukaribu Dastela. Swala ni kwamba kwa nini usinitafute na mtu umeshapata namba yangu na ujumbe nimekutumia. Si ni dharau hizi? Hivi anajua mimi nilikuwa nataka kumwambia nini? Nilikuwa nataka tuzungumzie kitu gani? Yaani kwamba kanionaje, kanichukuliaje kwamba nina shobo sana au ni nini yani? Yaani ninachukia mimi jamani. Kwanza sitaki hata nitafute tena, sitaki chochote.
Na wao. Hey, mbona kama umechukia sana mdogo wangu, wewe umefikwa wewe.
Hello.
Hey Loveness, mambo. Sorry, nimechelewa kukurudia kwa sababu nilikuwa nasolve vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wangu.
So I'm sorry kama hiyo ilikukwaza. Vipi, niambie.
Mbona umekata?
Sijui hata naongea nini. Nimwambiaje sasa Stella?
Wewe.
Anapiga tena.
Wewe unaniaibisha. Pokea simu. Pokea simu. Pokea.
Hey, hello. I'm sorry. Simu imejigusa shavuni bahati mbaya. Usijali. Hata mimi mwenyewe nilikuwa busy busy sana hapa katikati. Kwa hiyo hata ungenitafuta usingenipata kwa wakati.
Okay, hamna shida. Niambie Loveness, nakusikiliza.
Kwanza kabisa nilikuwa nataka nipate namba yako. Alafu then nitakutafuta, niko busy kidogo hapo, kuna mambo naweka sawa, then ukiwa free nitakucheck tuongee.
Sawa, haina shida. Muda wowote, ila samahani, mimi sio mzuri sana kwenye simu, so ikitokea umenipigia umenikosa usijisikie vibaya, maana nikikuta mtu amenitafuta lazima nitamrudia.
Oh, sawa, hamna shida.
Asante Loveness kwa muda wako.
Aya, wewe mchana mwema.
Hey. Yaani kwisha habari yako. Hapo kiroho kwatu.
Mwenzako mapenzi amenizidia, ukiniacha nitakufa nitanilia. Kwa yako mapenzi nakunyambia.
Lucky.
Oh, damn it. Yakadhani nimsave.
We.
Naishiwa power, power, power. Naishiwa power.
Chali! Chali! We msichana wewe, binti! Chali! Ah, jamani kitu gani? Jamani.
Hey.
Binti, mbona unataka kunikausha uzazi? Kitu gani? Unajikuta nani nyau wewe?
Kwanza shoga yangu vipi? Mbona na miguu?
Hoya acha tu, bro amechukua gari yangu, kwa hiyo nimeamua kubolt tu. Naona safari ya kwenda kwa Mama Mjaka, si ndio?
Wapi kwengine shoga yangu? Huko huko ndo naelekea.
Dada mroho wewe.
Mwenzangu, natarajia kusikia ukimtaja Kelvin. Vipi, alikutafuta?
Dada, kama ukafanya pa. Mbona uko mbele ya muda hivyo? Sijakwambia chochote, ushajiongeza. Ni nini? Hebu ngeniacha binti. Niacha nipumue, nipate kurelax.
Sijui, labda ndo kitu napenda kukisikia.
Mimi nachoka. Alinitafuta bana. By the way, unajua yule kaka ni mkarimu sana. Anajali, mcheshi. Yaani sijui hata kama alishawahi kukasirika. Yuko
Wacha we. So usiniambie leo hujaja kwa ajili yangu. Ni zuga tu, si ndio?
wewe unaonaje?
Nasikia zangu hivyo hapa. Yaani siku hizi anafuata Kelvin na sio mimi.
Tulia, tuliza wivu binti. Sasa ndio unaniacha umesusa. Mimi unataka kubembeleze.
Penzi langu la zamani namiacha liteketee.
Yaani una bahati. Ndio nimekuta hii sahani ya mwisho, huwezi amini.
Sasa mimi si kijukuu cha Mtume, ina maana wewe hujui?
Kweli kijukuu cha Mtume.
Amina. Sikiumu. Sio mchezo. Binti unapika wewe. Sio pakaipikaje wewe.
Yaani wewe kila siku mada mpya. Kila siku unajipya. Huishiwi. Hebu kwenda bwana. Na iko chakula iko ufanye umalize. Chakula gani kisichoisha? Kama picha la Kihindi.
Utamu.
Kwa hiyo hizi niweke wapi sasa?
Weka huko kwenye beseni.
Humu hamna usmati wowote aisee, unaua blandi kabisa yani.
Sema basi tu.
Ndio boresha biashara.
Vitu vitakuwa viwekwe sehemu nzuri. Yaani unaona vitu vyangu havionekani vizuri. Takuwa viweke sehemu, yaani hata mtu akiona mwenyewe anasema kweli Kevin Juice ameweza. Ngoja nikupe na mirija yako.
Ah, Cherry. Vipi umekuja kulisha baskeli nini?
Loveness, mambo.
Hey, yani Loveness yuko nyuma lakini kaanza kusalimiwa yeye. Watu na nyota zao bwana.
Poa Kevin.
Chichi.
Eh.
Bakuli langu hajafuata baadaye.
Ah, haina tabu hiyo ndugu yangu. Wewe mzee. Sasa nipe.
Hey, umejuaje? Maana sio kwa kiu nilichokuwa nacho.
Loveness, karibu. Pita. Karibu.
Asante.
Hiyo asante unamaanisha nini? Loveness, utanifanya nijisikie vibaya. Yaani mgeni umekuja alafu hutaki kukirimiwa kweli jamani? Ah, usifanye hivyo bwana.
Kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu. Tamu hiyo utaenjoy.
Jamani, kumradhi.
Ujue umekuja muda muafaka. Yaani Loveness, wewe ni mkulima. Muda wa mavuno ndo unafika. Karibu tule.
Asante Kevi, mi nimetoka kula muda sio mrefu.
Loveness, na hii mfanya kwa ajili yangu, sawa? Iwe kwa ajili yangu pia.
Okay, so tunakulaje? Tunanao au?
Na vijiko vyangu subiri nije navyo, sawa? Ujue mimi napenda kuwa na vijiko vyangu kwa sababu ya usalama zaidi. Unajua masuala ya usafi tena. Watu wengine hawazingatii hivi vitu. Vidogo vidogo lakini vina kosti.
Okay, nice. So ameshakujua?
Ndio maana umeona hajaleta kijiko chochote.
Sijui hata nilikuwa nakataa nini, ni kitamu mno.
Huyo anaitwa Amina. Ndo mpishi maridadi, mpishi bora mtaa mzima huwa anaulisha yeye.
So mchana huwa unakuwa busy sana.
Unajua mchana kazi zinakuwa nyingi. Kuna kuandaa matunda, kusaga juisi, bado kuhudumia wateja. Lakini jioni kama sasa hivi kazi zinakuwa zimepungua. Inakuwa imebakia kuuza tu. Ila pia nikitaka kutoka mara moja moja huwa namwachia Chichi. Ananiuzia, hana shida. Na kwa nini wewe umeniuliza hivyo?
Nimetaka tu kujua kuhusu muda wako.
Unatamani labda tutoke nje hapa.
Yeah, kama itawezekana 900 itapendeza.
Wewe Loveness, kumbe na wewe una akili, ni chizi kama mimi tu eh? Tumekutana machizi wawili.
Ngoja ni Bolt hapa, sijui hata tunaenda wapi.
Hem, tulia. Masuala ya Bolt ya nini tena? Kwa nini uanze kupata tabu na mabajaji sijui mapikipiki ya kazi gani? Mimi na usafiri wangu bana.
Kumbe una usafiri?
Aha. Chuma hicho. Chombo ya fundi.
Ila Kevi.
Hiyo unafika popote unapotaka. Mpaka kileleni unafika. Mara nyingi huwa napenda kuja hapa napokuwa siko sawa.
Pazuri sana, pana hewa safi, panavutia kiujumla. Lakini inashangaza watu wanaotoka kwenye mazingira kama yako kuwa na huu utaratibu.
Kwa nini?
Cheli ameniambia watu wa Uswazi huwa mnaishi bila formula.
Ina maana Cheli ndo anatuua hivyo. Haki ya Mungu Cheli. Cheli sina amna wewe. Hey.
Hapana bana, ilikuwa kwenye story story tu na wala hata sio kwa ubaya. But good for you kama unaishi kwenye utaratibu. Sembuse watu wa mtaani kwako, ujikute wewe tu.
Okay.
Baba anaendeleaje lakini?
Wewe umejuaje kama mimi naishi na baba?
Kwani kuna ubaya?
Hapana, umenishangaza.
Since ile day nimekuona, nilihisi nimekutana na mtu wa tofauti kiukweli. Kwako inaweza ikawa ngumu kuelewa. Inategemea umeshavunjwa moyo mara ngapi. Lakini tangu that day nikawa natamani sana kukufahamu zaidi. So kupitia Cheli ikawa rahisi.
Okay, kwa hiyo tofauti na hilo, Cheli amekuambia kitu gani kingine kunihusu?
Hapana, hakuna kingine. Mbona hivyo kwani haujapenda?
No, I wonder. Aya, niko hapa. Niulize chochote unachotaka kujua. Na kwa nini unataka kunijua zaidi?
Oh, J. Oh, oh. Usizani kama nakuchukia, ila futa no kichwani mwangu najirudia, moyoni mwangu upo, ishapa kwa Mungu nitatulia, na wewe hapo, na wewe hapo.
Sasa yule binti muda mrefu pale kakaa bila kuzungumza. Sasa mimi nikamtazama, nikajua huyu kuna jambo anataka kuongea, lakini anashindwa. Lakini kwa sababu mimi babu yangu alikaa China miezi 6, nikaona ni jambo dogo hilo, nikaanza kumpigia tishina la mishina la tiha tasila.
Wewe. We muongo sana wewe, unanipigia fiksi tu hapa, una lolote.
Binti mwenye akaanza kulegea namna hii. Antulia macho. Kaomba kamwangalia, kaona bado hajajaa. Nikamweleza sasa nini nahitaji. Tashila tishila la tishila la.
Ila Chichi.
Lakini bahati nzuri aliondoka mjamzito, kwa na mtoto China mimi.
Una lolote hapa unanipanga tu.
Akia Mungu nakwambia.
Ah bwana. Loveness kama Loveness mwenyewe. Na kuona hapo moyo baridi.
Kevi, asante sana kwa muda wako. Yaani nimeenjoy sana siku ya leo. Unajua mara nyingi huwa nakuja huku, lakini sijawahi kuenjoy tour ya bei rahisi kama hii ya leo. Thank you.
Nasemwa.
Karibu tena Loveness.
So tunaweza tukaondoka sasa madam?
Sawa.
J, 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 oh, J, oh, oh. Usizani kama nakuchukia, ila futano kichwani mwangu najirudia, moyoni mwangu upo, ishapa kwa Mungu nitatulia, na wewe hapo, na wewe hapo. Kinachoniumiza tumeyapanga mengi mengi tu. Kinachoniliza tumeyapanga mengi tu, mengi tu. Hata kama sipo na wewe, ila moyo wangu bado upo na wewe. Hata kama sipo na wewe, ila moyo wangu bado upo na wewe. Oh.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chess kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza link iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chess.
Hey, malebo.
Samahani. Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. Wewe kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda. Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheri, bye.
Kwaheri.
Oh, oh, oh.
Nyamaza baba! Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwema?
Endesha ndege.
Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke, sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Kuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu. Kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue au nikusindikize.
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa? Ulevi ni kama ugonjwa.
Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtoto wangu.